Hapa. Naongea na wewe vipi? Kumbe ndo mwanga mwenyewe. Viatu vyangu juzi tu vimetoka kuibiwa hapa nyumbani, nilikuwa namtafuta. Nani kaiba viatu vyangu? Kumbe wewe, si ndio? Kwa ukaona mchana kweupe haupawezi. Ukaamua kuja sasa hivi usiku wange nikuone. Ndio maana sasa hivi sitaki kulala humu ndani. Kwa sababu mmezidi, kila siku lazima mniwangie humu ndani. Haya, umekuja kufuata nini hapa? Na yani sasa hivi nitakuchenjia, umekuja kufuata nini? Kilichokuleta hapa wewe nini? Nijibu. Ha? Hey.
Kuna nini huko?
Jamani.
Jamani vipi? Mbona sielewi tena?
Si huyu hapa huyu. Mwizi limekuja kuiba, nimelikuta hapo linaiba.
We binti. We sio yule binti ambaye juzi juzi niliambiwa umekuja kuleta fujo hapa nyumbani kwetu, sio?
Apigwe huyo.
We binti, si ndio ulikuja juzi na mamako mkatuletea fujo hapa? Haya, unaweza ukaniambia ni nini kimekuleta usiku hapa nyumbani kwetu? Naongea na wewe.
Hebu nyie sikilizeni. Naona tena na wewe. Mwenye mdomo kama kijiambio cha nyani, wewe kaa kimya. Tena ukae kimya hivyo hivyo na pombe zako hizo. Huyu dada alikuwa anaiba. Mnaanza kumuongelesha kiupole nini? Alikuwa anaiba huyu. Eh, jamani. Hey. Hebu na njoo kwanza huku. Njoo huku. Ili hapa. Wewe nikuulize umekuja kupata nini hapa? Yaani sasa hivi nakuchenjia. Hebu nishike kwanza viatu. Umekuja kupata nini hapa?
Sikiliza.
Ngojeni kwanza.
Nini nini?
Ngojeni kwanza.
Nini mimi sitakuelewa kitu hapa.
Nyamazeni kwanza.
Hey.
Sasa ujue ishakuwa usiku sasa hivi.
Unaweza ukaniambia ni nini umekuja kufanya hapa?
Tusimcheleweshe huyu, apigwe huyu.
Hebu nisikizeni jamani, ndugu zangu, sawa?
Kaka Sele usimtetee huyu, apigwe huyu.
Hebu eleta kwanza lidude maana unanikata vibe kinoma.
Nisikizeni, sawa? Huyu binti bila shaka kuna kitu ambacho anakitafuta katika familia yetu. Yaani tukatae tukubali. Sasa ili tusimkaribishe shetani mbaya, pepo mchafu, mimi nawaombeni kabisa huyu binti tumuache aondoke na mambo yake. La sivyo atatugia kesi. Nawaambieni kabisa kesi.
Wewe Sele unaongea nini? Huyu apigwe, tunamchelewesha nini huyu? Apigwe kabisa.
We binti, ondoka.
Huyu apigwe huyu.
Ondoka we kikala, we kikala.
Wewe ngoja. Nini nini?
Wewe.
Sawa wewe tu mwenyewe mtakuua wewe.
Nini?
Mwangalie na ile tambe lako na mtapia mlo hapa. Toka hapa.
Nisikilizeni. Ingieni ndani mkalale.
Sikiliza, samahani.
Huyu hapa angepigwa, nyewe msimtetee huyu.
Ingieni ndani.
Mimi siendi ndani, siendi kokote kwa sababu mtauni nimechoka wanga kuniwangia kila siku anakuja kuniwangia hapa hapa. Siondoki kokote hapa. Na namsubiri mwanga mwingine aje.
Hivi hamna hata kilabu ambacho kiko wazi jamani.
Peleke kwanza ndani kavae dela langu maana hii nguo naona kama
Mdogo wangu.
Mdogo wangu.
imenishika hivi.
Sikiliza, ngoja niongee main point.
Wewe Chapomo unaongea nini? Hebu ondoka huko, umeshindwa kumpiga.
Kikala
Wameniuzi hawa.
Sio, ndani funge mlango.
na anajisikia sana. Oya e bwana Chikundo dada wa familia, naye wanamtegemea, na Cholo ni mwizi sana. Hili jumba bo, hili jumba bo.
Eh, halo. Yaani udugu wangu kabla ya yote, kwanza naomba umfuate Mama Asumani. Umwambie yani hapa natoa mguu wangu sasa hivi, naomba niwekee langu tayari. Sitaki tena habari za kusumbuana sumbuana mimi. Sitaki kabisa. Eh, dili tena wewe tena dili gani? Wewe tena unanitafutiaga madanga ambayo hayana miguu wala kichwa. Hela anazo, sio unanitafutia danga ambaye haeleweki ndugu. Asa kumbe nini? Mimi nataka mwanamume, yani mimi sijali, awe na miguu, asiwe na miguu, awe na mtambi sio kama jaba, asiwe na mtapia mlo wake. Yaani mimi sitaki kujua chochote kile. Mimi hela. Eh, ndo habari ya mjini ndo hiyo. Hiyo fanya kama unaiandika hivi. Hebu ndugu sikiliza. Hebu kuwa serious kwanza. Huyu mwanamume ni ana hela kweli? Jamani mpaka ndugu zangu wanisikie humu ndani, watu wenyewe humu ndani hawana kaba. We kama mwanamume una uhakika kweli ana hela, mimi nichomoke zangu hapa sasa hivi maana sina hata kazi ya msingi ambayo naifanya hapa. Basi poa, haina noma, mimi ndo natoka, lakini Wewe usikate kwanza simu, umesikia? Naomba umwambie mama Asumani asinivuruge, asinichanganye kichwa. Naomba niandalie hiyo hela yangu. Nikitoka zangu huko tu mishemishe zangu nakuja kuipitia hapa. Basi ngoja nitoke. Haya, haya ndo naenda kujiandaa hivyo mie tena mbele ya hela. Haya.
Ehe, afadhali nimekuona wewe kidudu mtu. Eh? Juzi nilivyokuja pale kwenu ulijifanya una mdomo sana wewe. Wa kujifanya kakako sijui anataka kunichoma kisu, sijui acha sijui na nini. Ulijua sitaonana naye. Hichi kijiji kifupi, kidogo kimebana. Popote utakapoenda bibi tutakutana. Sawa? Sasa basi, ule mdomo wako ulikuwa unaonyesha pale kwenu pale. Nataka unionyeshe hapa sasa hivi. Unajichekesha? Kwa mimi yani naongea naye unajifanya yani unanicheka. Unanidharau. Eh? Yaani hebu niangalie mimi na wewe. Kijitu kilichokuwa hapa na mimi nilikuwa hapa. Eh? Sasa basi sikiza nikwambie. Ile siku nimekuja pale kwenu, nilikuja na ghadhabu zangu. Ghadhabu zangu zote wewe ndio uliosababisha paka zimeisha pale kwa sababu kile kikaka chako kile sijui midevu sijui kitu gani yule. Mmekaa pale mmekalia unanili tu uwizi tu. Hivi wewe dada design gani wewe? Eh? Hivi binti mbona umekosa haya wewe? Unashindwa kufanya kazi na wadogo zako. Umeshindwa kuwalea wadogo zako vizuri. Unafanya kazi ya kudangadanga tu ili upate chochote walishe wadogo zako. Nyo, muone vile. Yaani mmekutana nyote mule ndani mwenu. Hamna hata maajabu, hebu jiangalie. Eh? Kisimu chenyewe unatumia kiswaswadi, kisimu cha laini moja, sijui laini mbili, sijui nini dude gani hicho. Alafu unakaa pale unajihesabu eti mmekaa kwenye nyumba ya familia. Nyumba ya familia ile. Nyumba mbele za nyumba itatoka ile. Eh? Kwenye nyumba zile itatoka ile. Nyo, sasa basi. Nataka leo hapa nikuonyeshe ili mradi uende kule ukahadisie wale kaka zako wale. Kama huko njiani huko nimekutana na mama Kivuruge kanivuruga. Na ndo nataka leo nataka nikuonyeshe. Wapi nenda? Wapi? Nyo, muone vile mdomo wote kuisha, muone vile. Ovyo mtoto mdogo kwenda huko.
Kivuruge. Sasa ndo umefanya nini vile mshikaji wangu? Yaani jana ulikuwa unataka kufanya nini? Mimi nilikwambia kabisa kwamba ukifika pale njoo kwa ishara. Matokeo yake mwanangu unakuja kama vile sio rafiki yangu, yani kama vile uelewi. Haya, wangekuzuru jana ingekuwaje unadhani?
Mimi nilikuwa na hofu, lakini pia uliniambia nije kibarazani.
Sawa, nimekwambia njoo kibaraza, lakini sio kibaraza kile. Ile nyumba yetu na vibaraza hivi cha mbele na nyuma. Nilikuwa namaanisha uje kwenye kibaraza cha nyuma, sio cha mbele. Sikiliza. Umemwona yule? Yule jini. Sasa sikiliza, simu si nimeshakupa. Tutawasiliana, sawa? Sawa. Ah, wetu. Baadaye, sawa?
Yaani hiyo kazi ambayo mimi nilikuwa nimekupatia, mimi naona muda tayari. Inatakiwa niingie mchezoni. Hakuna cha kusubiria mpaka hapa. Lazima nipambane. Sawa. Haina shida.
Ni lazima wanijue mimi ni nani. Lazima wanijue mimi ni nani.
Kivuruge! Kivuruge! Uko wapi wewe?
Abe mama.
Sasa ulikuwa wapi muda wote mimi naita?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Ah, wewe na wewe rafiki yako. Yaani Kivuruge mwanangu, huko nakotoka nimeshaharibu tayari. Nimekutana na kile kijitu kifupi kile, sijui kimkongomani, sijui kijitu cha Kongo, sijui kile. Nimekipiga. Unajua kukipiga? Yaani nimekikanda kisawa sawa. Yaani akiniona tena, he, atapita hatua 10 mbali. Sijui umenielewa? Yaani hivi unavyoniona hivi, muda wowote. Yaani ukisikia king'ora cha polisi ti ti ti, mama yako yani hapa nimeshavuruga mtu. Yaani huko mtu nishamtoa madudu tayari. Yaani hapa nilipo nakwambia muda wote napelekwa polisi na atafutwa. Yaani ndio ninachokwambia hicho.
Lakini mama, hayo mambo usingeachana nayo. Kama ni simu, vitu tayari vishapotea.
Alafu wewe hivi mwanangu kweli wewe, mbona damu yako imelalalala mtoto wewe? Umeshasahau alivyokuibia simu yule mtoto eh? Au unajichukuliaje? Hmm? Sasa basi, yani kama wao wameanza mimi nitalimaliza. Yaani mimi ndo mama Kivuruge. Yaani nitavuruga wale. Yaani hapa mwanangu hachwi mtu, hakiachwi kitu. Yaani hapa ndo kwanza nimeanza na yule mkongomani, kile kijitu kifupi kile. Kidada chao wenyewe sijui ndo kidada chao kile. Yaani nikimkuta yoyote njiani nikikutana naye. Oya mwanangu, mimi ndo mama Kivuruge. Yaani nitamvuruga, sio yule alinishikia kisu, sio kile kiizi, sio yule yani tena yule mlevi yule. Yule yani nampa gongo moja tu la kichwa ndi. Unanicheka. Ha? Sasa basi nitamalizana nao. Tena usisahau hiyo nanili, uingie ndani ukachukue la kikoba upeleke.
Sister, vipi hapo?
Safi.
Sasa mbona najibu kama vile unaumwa? Vipi, hamna chochote ndani huko? Maana hata huku kukoka hata mjanibakishia. Nakufuata huku huku.
Hivi nyie si wakaenda wapi?
Mimi sijui.
Kwani hajakuaga?
Hapana, mimi hajaniaga. Afadhali Sele umefika. Kaa hapa kwenye kikao.
Kwani kuna nini?
Ndugu zanguni, dadani leo nimehangaika vya kuhangaika. Nimeswampa vya kuswampa mpaka basi, mpaka muda huu sijui mnakula nini. Kwa lengo la kuwaita kaka zangu ni midume yote hapa, ipatikane hela ya kula ili tule. La sivyo isipopatikana hela leo hapa hatuli.
Sasa umesikia Dachiko? Yaani katika siku ambayo umeongea pointi, yaani leo umezungumza pointi. Yaani hapa ni kupitisha mchango tu. Na asiyechanga hali. Subiri nikuonyeshe kitu kizuri.
Hiyo ya leo kali.
Sio kali, ndio wanaume mnabidi mpambane. Wenyewe wanakuambiaga huruma sio malezi. Sasa leo huruma naiweka pembeni. Yaani leo nimehangaika sijapata chochote kabisa.
Kwa ina maana huyu Malingo ananifanyia kusudi kanibloku au huyu Malingo hivi anijui vizuri eh? Hivi Malingo mimi ananichukuliaje yani? Hivi anijui vizuri mimi akili zangu eh?
Dasiwa. Dasiwa hayupo eh?
Siwa hayupo.
Dachiku. Sawa. Tuanzie kwako hilo buku. Na alafu samahani. Nilikuwa napendekeza kama mchango huo shilingi 1000.
Tena hiyo itatosha kuanzia mchana mpaka usiku.
Hiyo nzuri hiyo. Ai, tuanze kwako hapo.
Na mimi tena, mimi nikajua mimi nitakuwa mwisho.
Ah, wewe ndio unatakiwa uonyeshe mfano.
Haya. Mimi ndio nilikuwa na haka haka jamani. Tafanyaje?
Cholo. Changamka.
Kwa nisipochanga siri.
Cholo. Chapu mwanangu. Jikune, jikune, jikune.
Ah, kwa nisipotoa siri.
Uli unakulaje wakati hujatoa?
Nzuri.
Hiyo nzuri eh?
Nzuri.
Safi. Mbona unatoa 500?
Wewe chukua 500 nikiingia baadaye mishale nini nitakuletea 500 yako.
Mambo asiwe mengi sasa mdogo wangu.
Shika hela wewe.
Dachiku. Nakudai buku, nakumbuka?
We tena.
Sina hela Dachiku. Tunamalizana kwa buku yangu nakata kwenye 2000 yako.
Haya nitafanyaje?
Hapo tumemalizana. Haya, kamkubwa hapo, kaka Kobisi.
Kwa hiyo nataka uniambie sister, kama hujachanga huli.
Yes, bila kuchanga ule mzee. Yaani inaitwa changa ule.
Kama ishu changa ule, yaani nifanye mchakato.
Hii.
Astaghfirullah.
Sasa hii 200 inasaidia nini?
Kaka we. Usinichekeshe we kaka, toa hela ya kula, acha utani kabisa.
Asikiliza. Anyway, wewe mdogo wangu sasa, shika hii.
Sasa mbona shilingi 200?
Ishu sikuchanga ule. Ah, tulia, shika hii hapa. Wewe shika hiyo, usikatae hela mdogo wangu sele. Ah. Chukua hela.
Hii nyingine?
Usanidai 800.
Oya, sasa hiyo mishale mishale kweli. Sasa sio tena mishale ya uwindaji, mishale kibao mwanangu.
Usanidai 800.
Maana hela za pombe mnazo. Kila siku mnaamka mmelewa hapa. Kila siku ya Mungu mmelewa. Lakini kutoa hela ya chakula mnatoa shilingi 200.
Kama tunanunuliwa.
Basi wanunulie na chakula.
Ushaona wapi mtu anunuliwa chakula bwana?
Oya kikala hela. Oya kikala hela mwanangu.
Mimi sina.
Kikala usipotoa huli.
Wewe una?
Kwani huo utaratibu wa changa ule umeanza lini?
Umeanza leo. Kikala dash. Narudia tena kikala dash. Na nimefunga mchango.
Bado kuna siwa hapo eh? Ajaja.
Si wakija ataambiwa.
Kikala kama hajatoa hali.
Nilikuwepo jamani.
Nzuri hiyo sasa.
Haya jamani, ndugu zangu, asanteni kwa ushirikiano.
Slogan ya leo changa
Hapendi kufanya kazi na anajisikia sana.
Kikala, Kikala, Kikala. Nimekuita mara hizi mara tatu. Unajua Kikala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida wewe uliharibu sehemu moja tu. Yaani ulimwagia mamba maji ukiwa unadhani unamkomoa. Kumbe hayo maji unayomwagia mamba ni moja ya nyumba yake pendwa. Sasa basi, tulia nikupime suti. Yaani tulia nikupime suti ya kipenzi. Hivi mwenzio ndo unaenda sokoni? Yaani hivi huu mguu sokoni hiyo. Sasa basi. Utakula jeuri yako baba. Hii sokoni baba. Utakula jeuri yako. Tulia nikupime suti. Yaani tulia kama moja nikupime suti ya kipenzi.
Hivi Dachiku, umeona umeshindwa kuniua, unataka uniue kwa njaa, si ndio maana yake? Sasa basi, mmelianzisha, mimi namaliza, na siku zote anayemaliza anaonekana mbaya.
Unaenda wapi sasa hizi?
Nampelekea mama hela vikoba.
Vikoba sasa hivi?
Ndio.
Ah, niambie, tunaonana tuonane?
Labda nimtoroke mama.
Mama?
Ndio.
Hili jumba bo, hili jumba bo, hili jumba bo, hili jumba bo. Hili jumba kweli noma, lina tabia mbaya sana. Sele tabia ya uchoyo, na tena ni mkorofi kobisi.